Si ndio?
Dada, sitaki Shafii afe.
Nakwambiaje? Ukianza kutumia urithi huo hautaweza kuuacha tena.
Unajua nini Mariam? Haya mambo yataisha tu, yataishi kwa amani kabisa kama zamani.
Ni kweli, tuombe tu Mungu, kila kitu kitakaa sawa.
Wakati mwingine mapenzi ni kamba inayokuvuta kwenye kaburi usilolijua.
Mariam, unamjua?
Halo,
Halo.
vipi?
Salama mzima?
Mi mzima.
Ehe, niambie.
Yaani nimekupigia na hiyo habari kuhusu Mariamu. Yaani sasa hivi hizo nguvu zake zinaonekana hadharani, tena inaonekana ndo amekuwa na nguvu kuliko hata alivyokuwa mwanzo.
Hii ni nafasi yangu, nitamchukua sasa. Nitakuwa na mwanamke mwenye nguvu na mali, na mali zote ataniletea mimi.
Haya, shauri yako. Mimi nimekupigia kukupa taarifa. Sasa hiyo hayo mengine ni juu yako wewe.
Usijali kuhusu hilo.
Haya, poa bwana.
Asante kwa taarifa.
Vipi udugu?
Udugu huo vipi mdogo wangu? Udugu huyo kuyo? Eh? Udugu huo vipi na wewe Shafii wako? Eh? Usitaka kuelewa wala kusikiliza. Yatakukuta, endelea.
Yaani unavyomkazania huyo mtoto wa watu, kwani ana shida gani?
Shida hiyo vipi? Eh? Wewe mara ngapi nikuimbie mdogo wangu? Eh? Sikiliza nikwambie kitu. Mwanaume huyo atakuua. Watu wa ukoo wetu hawaruhusiwi kuolewa na watu wa nje ambao sio damu yetu.
Mapenzi hayawezi kuchaguliwa na damu ya mtu. Halafu hii safari mimi ndo nilianzisha na nitaimaliza.
Wewe ni vipi usielewa, eh? Kiburi kiburi. Hmm? Shafii amekupa kiburi. Wewe la Shafii.
Dada, ni kwa vile hujampata unayempenda.
Tena usinijibu.
Huwezi kuelewa maumivu yangu kamwe kama hujampata unayempenda.
Usinijibu, ishia hapo hapo. Wewe. Wewe ngoja tuone basi. Nakwambia tutaona kati yangu mimi na wewe, tutajua. Takula hicho kiburi, muone mwana Isaya wewe. Mtoto kama yani huelewi. Eh? Sijui ni laana, sijui ni nini. Kiburi kiburi. Ananipanda mimi kichwani, kwangu unanipanda mimi kichwani.
Ondoka kwa mtu unayempenda,